Mheshimiwa msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani, Mheshimiwa Salome.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ifuatayo ni hotuba ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika Wizara ya Katiba na Sheria kuhusu utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2018/19 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2018/2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu taarifa hii ni ndefu, ningeomba yote iingie kwenye Hansard kama ilivyoandikwa. Mheshimiwa
Isipokuwa yale maeneo ambayo nimeelekeza yasiingize.
Mwenyekiti, kwa niaba ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Lissu, napenda kuwasilisha maoni ya kambi rasmi kuhusu utekelezaji wa bajeti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijawasilisha maoni haya, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia uhai, afya njema na kunipa nguvu na uwezo wa kusimama mbele ya bunge lako tukufu ili kuwasilisha maoni haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho lakini si kwa umuhimu, naishukuru familia yangu kwa kunivumilia na kunipa moyo katika majukumu yangu haya ya kibunge na kisiasa. Nasema asante sana, mmekuwa nguvu yangu. Mwenyezi Mungu awabariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Katiba na Sheria ndiyo yenye jukumu la kuhakikisha kuwa nchi hii inaongozwa kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na vyombo halali vya maamuzi. Aidha, majukumu mengine ya wizara hii yameainishwa katika hati ya mgawanyo wa majukumu ya mawaziri. Miongoni mwa majukumu hayo ni pamoja na kushughulikia masuala ya kikatiba, kusimamia mfumo wa haki na utoaji wa haki nchini, uandishi wa sheria, kuendesha mashtaka ya jinai, kushughulikia uendeshaji wa mashauri ya madai na mikataba mbalimbali inayohusu serikali na utaratibu wa sheria za kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba hii itajikita katika kuangazia, je, ni kweli Wizara ya Katiba na Sheria inatekeleza majukumu hayo na kuhakikisha nchi hii inaongozwa kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na vyombo mbalimbali vya maamuzi. Katika kufanya hivyo, kambi rasmi ya upinzani bungeni imeonyesha kwa kiwango gani majukumu haya yametekelezwa au kutotekelezwa, madhara na faida kama zipo, na kuishauri serikali hatua muhimu za kuchukua kulingana na eneo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 pamoja na mapungufu yake ndiyo sheria mama ambayo Watanzania wamekubaliana kwa pamoja na misingi ya kuongoza nchi yao ambayo itazingatia uhuru, haki, udugu na amani. Na wamesisitiza katika katiba hiyo kuwa nchi yao itakuwa ya kidemokrasia kwa kusimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linalowakilisha wananchi. Na pia nchi yao itakuwa yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila uoga wala upendeleo wowote. Na hivyo kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinadumishwa na kulindwa na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nyakati mbalimbali bunge lako tukufu limetunga sheria ambazo katika utekelezaji wake zinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadhi ya sheria na kanuni ambazo zinakiuka matakwa ya katiba ni pamoja na hizi zifuatazo. Sheria ya makosa ya mtandao. Mapema Aprili mwaka 2015 bunge lako lilipitisha sheria hii ambayo badala ya kuwa msaada kwa Watanzania imegeuka kuwa fimbo ya watawala dhidi ya wananchi. Sheria hii imewapa mamlaka jeshi la polisi kuingia eneo lolote na kuchukua vifaa vyovyote vya kimawasiliano, eti wanapoamini kwamba vifaa hivyo vitatumika kama ushahidi dhidi ya kosa linalohisiwa kutendeka. Hata hivyo, kifungu cha 16 cha sheria hii kinakiuka msingi wa kimataifa wa uhuru wa kujieleza, yani International Standard of Freedom of Expression. Kifungu hiki sio tu kinaleta usumbufu kwa wananchi, lakini pia ni vigumu kuthibitisha kosa mahakamani kwa kutumia kifungu hiki. Lakini pia iko kesi ya kikatiba Mahakama Kuu ambayo inapinga sheria hii ambayo inakwenda kinyume na katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya mtandao inakiuka tangazo la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu, mkataba wa kimataifa kuhusu haki za kijamii na kisiasa. Lakini pia sheria hii haitambui haki ya faragha na usalama wa mtu kama inavyotajwa katika ibara ya 16 ya katiba. Sheria hii inaminya uhuru wa kutoa maoni ambao pia uko katika ibara ya 18.
Ni rai ya kambi rasmi ya upinzani kwamba sheria zetu lazima zilenge kuisaidia jamii ya Watanzania kuliko dhamira ya kuwakomoa na kuwanyanyasa wananchi. Na katika muktadha huo, sheria hii ni miongoni mwa sheria ambayo kambi rasmi ya upinzani inataka serikali kuleta mabadiliko ya sheria ili kuweza kupata ufumbuzi. Sheria ya takwimu, yani Statistics Act ya mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, hii ni miongoni mwa sheria ambazo zimeweka adhabu kubwa kwa wakosaji na miongoni mwa sheria kandamizi ambazo zinatakiwa kufanyiwa marekebisho makubwa. Aidha, katika dunia sasa hivi ambayo inategemea matokeo ya tafiti mbalimbali, haiwezekani taifa likawa na chanzo kimoja cha takwimu. Serikali kupitia sheria hii inajiwekea mazingira ya kutopingwa takwimu zake hata kama takwimu hizo zinapotosha umma. Ni maoni yetu kwamba sheria hii kandamizi ifanyiwe marekebisho. Sheria nyingine ni Media Services Act ya mwaka 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii pia ni moja kati ya sheria ambazo iliridhiwa siku 11 tu baada ya kupitishwa na bunge hili, ikasainiwa na Mheshimiwa Rais. Waziri mwenye dhamana amepewa mamlaka makubwa sana na yanatumika kukandamiza vyombo vya habari. Kwa Mheshimiwa Spika, kifungu cha 59 kimekuwa kikitumiwa vibaya na waziri mwenye dhamana kufunga vyombo vya habari hasa magazeti. Baadhi ya magazeti kama gazeti la Mawio, Tanzania Daima, Raia Mwema na Mwanahalisi yalifungiwa chini ya kifungu cha 59 cha sheria hii. Ubatili wa sheria hii unatokana na hukumu ya Mahakama ya Afrika Mashariki ambayo ilikubaliana na walalamikaji katika shtaka namba 2 la mwaka 2017 kati ya Baraza la Habari Tanzania MCT, Kituo cha Msaada wa Sheria na Haki za Binadamu na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuleta mabadiliko ya sheria hii kwa sababu sheria imetangaza kukiuka msingi wa katiba ya nchi na utawala bora ambayo Tanzania imeridhia katika mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sheria nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sheria ya haki ya kupata taarifa, yani Access to Information Act. Sheria hii ambayo inatumika Tanzania bara peke yake ina baadhi ya vifungu ambavyo vinakiuka haki ya kupata taarifa kama ilivyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo imeridhia, sheria hii pia imeshindwa kuzingatia kiwango kikubwa cha matakwa ya sera ya taarifa na utangazaji ya mwaka 2003 ambayo inataka kusiwepo na vizuizi vya kupata habari. Sheria hii kama zilivyo sheria mbili tajwa hapo juu inabaki kuwa tishio kwa watumiaji wa mitandao hapa nchini, zikiwemo televisheni za mitandaoni, yani online TV na bloggers. Kwa mujibu wa ripoti ya CIPESA ya 2015 kuhusu uhuru wa matumizi ya mtandao Tanzania, Tanzania inatajwa kama taifa ambalo serikali yake imetunga sheria za kuminya matumizi ya mitandao na kudidimiza uhuru wa kujieleza mitandaoni. Ni kwa mantiki hii, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuleta marekebisho ya sheria hii ili kuondoa changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba watumiaji wa mitandao ya kijamii hapa nchini. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya kielektroniki ya mawasiliano ya posta imeanzishwa kwa kanuni za maudhui ya kimtandao zinazojulikana kama Online Content Regulation za mwaka 2018. Taarifa ya wachambuzi wa masuala ya kimtandao, yani Analysis of the Tanzania Content Regulation, inaonyesha kwamba kanuni hizi ni mbaya na ni rungu dhidi ya uhuru wa kujieleza ambao unalindwa chini ya katiba. Sheria nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Sheria hii imekuwa kandamizi na kichocheo cha janga kubwa la ndoa za utotoni. Kambi rasmi ya upinzani bungeni tunapongeza uamuzi wa Mahakama Kuu kubatilisha kifungu kilichokuwa kinaruhusu wasichana kuolewa kuanzia miaka 15. Hata hivyo, serikali haikuridhishwa na maamuzi hayo ya busara na kuamua kukata rufaa, ambapo tunaona hila ya wazi ya serikali na mahakama kuchelewesha rufaa hiyo, kwani tangu mwaka 2017 kesi hii haijatajwa kwa ajili ya kusikilizwa wala kufanyiwa maamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaamini kwamba sheria hizi kandamizi Sheria hizi ni kandamizi na inaitaka serikali kuleta kwenye bunge lako tukufu marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, kufanya marekebisho ya sheria za makosa ya kimtandao, sheria ya ndoa ya mwaka 71, sheria ya takwimu ya mwaka 2015, sheria ya huduma za vyombo vya habari na sheria zote kandamizi ambazo wadau mbalimbali wa sheria wamekuwa wakizipigia chapuo kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inaitaka pia serikali kuleta marekebisho ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, yani the Criminal Procedure Act, na sheria zote zinazohusu taratibu za kesi mbalimbali ili kuondoa tatizo la watuhumiwa kukaa rumande kwa miaka mingi kwa kisingizio cha kuto kukamilika kwa upelelezi. Aidha, wapo baadhi ya watuhumiwa ambao wako mahabusu kwa miaka mingi kwa sababu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kila mara wanadai mahakamani kwamba upelelezi haujakamilika. Kitendo hiki ni kuto kuwatendea haki watuhumiwa na dhana nzima ya utuhumiwa kwa kuwa bado hawajahukumiwa. Tume ya Utumishi wa Mahakama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume hii imeundwa kwa mujibu wa ibara ya 112 ibara ndogo ya kwanza ya katiba yetu pamoja na sheria ya uendeshaji wa mahakama, sheria namba 4 ya mwaka 2011. Miongoni mwa majukumu ya tume ni pamoja na kumshauri Mheshimiwa Rais kuhusu uteuzi wa majaji ya Mahakama Kuu na kupandisha cheo na kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya watumishi ambayo ni mamlaka ya tume. Kupandishwa vyeo kwa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya utekelezaji wa maoni na ushauri wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria wakati wa kujadili mpango na makadirio ya bajeti ya wizara kwa mwaka 2018-19 inaonyesha Tume ya Utumishi wa Mahakama imepandisha vyeo watumishi katika namna ambayo inaacha maswali mengi yanayohitaji ufafanuzi. Kwa mfano, watumishi 255 katika mwaka wa fedha 14-15 walipandishwa vyeo na inaonekana majina yao yaliingizwa katika mfumo wa HCMIS, lakini watumishi hao hawakurekebishwa mishahara yao. Na katika hali ya kustaajabisha, serikali imeelekeza barua zao zifutwe na badala yake zianze tarehe 1 mwezi wa 11 2017. Kitendo hiki ni batili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaishauri serikali kuwalipa watumishi wote madai yao ya miaka miwili, watumishi 255. Mheshimiwa Mwenyekiti, uteuzi wa waheshimiwa majaji. Kwa mujibu wa ibara ya 113 ibara ndogo ya kwanza ya katiba, majukumu ya tume yatakuwa ni kumshauri rais kuhusu uteuzi wa majaji wa Mahakama Kuu. Pamoja na mambo mengine, uteuzi wa waheshimiwa majaji unatarajiwa kuzingatia uwezo wa mteuliwa na historia ya utumishi uliotukuka. Kwa bahati mbaya zaidi, zipo teuzi ambazo zimekuwa zikifanyika na kuacha maswali mengi juu ya weledi wa kitaalamu wa mteuliwa, kama ulizingatiwa au uteuzi huu ulichochewa na sababu zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, licha ya kwamba kifungu cha 16 cha sheria ya huduma ya mashtaka kinaeleza wazi kuwa mkurugenzi wa mashtaka anaweza kutoa maelekezo kwa chombo chochote kufanya upelelezi kuhusu jambo lolote analolisikia au pale kunapokuwepo na malalamiko, lakini mkurugenzi huyu amekuwa akikaa kimya na kuto kuchukua hatua yoyote licha ya malalamiko mengi ambayo yanatolewa na wananchi juu ya uhalifu ambao unataka kufanywa dhidi yao. Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume hii imeanzishwa kwa sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria na kufanyiwa marekebisho na sheria namba 2 ya mwaka 2018. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 4, kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu pamoja na marekebisho yake, majukumu ya tume hii ni pamoja na kuchunguza sheria yoyote kwa lengo la kuiendeleza, kuiboresha, kupendekeza hatua muhimu za kufanya ili sheria iendane na mazingira ya sasa ya Tanzania na kuondoa kasoro au kufuta sheria zilizopitwa na wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tunayo tume ambayo majukumu yake yameainishwa kisheria, lakini ziko sheria mbalimbali ambazo hazijafanyiwa marekebisho. Baadhi ya sheria hizo ni kama Cyber Crimes Act, sheria ya vyama vya siasa, sheria ya ndoa na sheria zingine nyingi sana. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Ofisi hii inasimamiwa na ibara ya 59. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmoja kati ya majukumu ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni kuishauri serikali katika masuala ya mikataba na uandishi wa sheria na kusimamia mikataba tunayoingia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kambi rasmi ya upinzani imegundua mapungufu makubwa katika ofisi hii kwenye utekelezaji wa majukumu yake, jambo linaloweza kuleta mgogoro wa kidiplomasia, kiuchumi na uvunjifu wa amani. Yafuatayo ni baadhi ya maeneo hayo. Mkataba wa Konoike Construction Company ambao Tanzania inadaiwa kiasi cha shilingi bilioni 130. Mkataba huu serikali ya Tanzania kupitia wizara iliyokuwa ya ujenzi na uchukuzi ilivunja mkataba wa ujenzi wa barabara ya Singida Manyoni. Taarifa ambazo kambi inazo ni kuwa serikali hii, kampuni hii iko katika harakati za kushika mali za serikali ikiwa itafanikiwa katika maombi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba mwingine ni mkataba wa Sterling Civil Engineering of Canada ambao tunadaiwa bilioni 84. Kambi rasmi ya upinzani inaona wazi kwamba mwanasheria mkuu wa serikali hakutekeleza majukumu yake katika kuishauri vizuri serikali juu ya uingiaji wa mkataba huu, jambo ambalo limeingiza serikali na taifa katika madeni makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kushindwa kuridhia mkataba wa Afrika kuhusu demokrasia, chaguzi na utawala bora. Hivi sasa ni miaka 6 imepita tangu Tanzania ishiriki katika kupitisha azimio kuhusu masuala ya demokrasia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali isiyoeleweka, serikali ya Tanzania mpaka leo haijaridhia na kusaini mkataba huu ambao nchi karibu 35 zimekwisha saini na kuridhia. Hata hivyo, serikali haitaki kuridhia mkataba huu kwa kuwa haitekelezi vizuri swala la demokrasia, hakuna uchaguzi ulio huru na haki, na sasa dhana ya utawala bora pia imetoweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo ambalo linashangaza nchi kama Tanzania yenye historia ya aina yake hapa barani Afrika na duniani kote kushindwa kuridhia mkataba huu unaohusu demokrasia, uchaguzi na utawala bora.
Mwenyekiti, taarifa, samahani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imethibitisha pasi na shaka kwamba kutokuridhia mkataba huu kumefanyika kwa hila.
Mwenyekiti, samahani, taarifa ndogo tu.
Kambi rasmi bungeni inataka serikali kuacha kuifedhehesha taifa kama nchi isiyo ya kistaarabu kwa kuridhia mkataba huu.
Mngesubiri basi ninachotaka kusema. Mwenyekiti, samahani.
Katiba na muungano na mambo ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya muungano yameelezwa vizuri katika ibara ya 3 na 4 ya katiba.
Kaa chini bana, hiyo hotuba ina taarifa.
Na mambo yanayosumbua muungano ni pamoja na mafuta na gesi, ajira za Wazanzibari katika taasisi za muungano, uwezo wa Zanzibari kukopa nje, gawio la Zanzibar katika mali za bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki na mfuko wa pamoja wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, suluhisho pekee kulingana na hatua tuliofikia kikatiba na kisiasa ni muundo wa shirikisho la serikali tatu kama ilivyopendekezwa na tume ya Jaji Nyalali, tume ya Kisanga, Warioba na wananchi wa Tanzania kupitia mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi kuhusu rasimu ya katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani kupitia sera yake ukurasa wa 13 na 14 sura ya 2.4 inaeleza wazi aina ya muungano na ya muundo wa muungano na kueleza malengo yatakayofikiwa kuwa ni kila mshirika wa muungano itakuwa ni mamlaka kamili katika kumiliki na kutumia rasilimali na mali asili zake, isipokuwa masuala yote ya msingi na ya jumla kama vile katiba na shirikisho la Jamhuri ya Muungano, mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, ulinzi na usalama, uraia, sarafu ya benki kuu, mfumo wa elimu na mambo mengine kama hayo. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyoainishwa katika ibara ya 129, majukumu ya tume ni kufanya uchunguzi wa mambo yanayohusu uvunjwaji wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora. Haki za binadamu ambazo tume imepewa mamlaka ya kusimamia katika ibara ya 10 ni zile zilizopo katika ibara ya 12 mpaka ibara ya 29 ya Jamhuri ya Muungano. Uvunjwaji wa haki za binadamu unaoendelea Loliondo. Takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 2017 ukiukwaji ulikuwa ni mkubwa ikilinganishwa na vitendo vya uvunjwaji wa haki za binadamu kwa mwaka 2016 na mwaka 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapema Agosti 2018 jeshi la polisi lilikamata na kuwatia nguvuni wenyeviti wanne wa serikali ya vijiji huko Loliondo kwa kosa la kuwaongoza wanakijiji wenzao kupigania haki na kupaza sauti dhidi ya uonevu wa kuondoa kwa nguvu wanakijiji hao mwishoni mwa mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu na utawala bora yaliripotiwa pia Uvinza mkoani Kigoma. Jeshi la polisi waliwaua wananchi katika mchakato wa kuondoa katika kijiji cha Mpeta wilaya ya Uvinza baada ya kuibuka uvurugo kati ya wananchi na jeshi la polisi.
Lakini Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora haijawahi kuchunguza wala kutoa kauli yoyote juu ya uvunjifu huu mkubwa wa haki za binadamu. Siku ya Sheria Duniani, Mahakama ya Tanzania ilizindua kitu kinachoitwa mahakama inayotembea. Dhana hii ya mahakama zinazotembea ni dhana inayomaanisha mahakama katika ngazi fulani kuhamisha huduma zake na kuzitolea katika sehemu mbalimbali ndani ya mamlaka yake. Pamoja na kwamba dhana hii imekuwepo tangu siku za nyuma, lakini kinachoonekana sasa ni dhamira ya kurejeshwa kwa mahakama hizi ambazo lengo lake lilielezwa kuwa ni kuharakisha mashauri madogo ya madai kwa lengo ya kumaliza haraka. Lakini pia lengo lingine ni kumfuata shahidi kwa sababu ambazo zinatokana na ugonjwa na kuwapunguzia gharama mashahidi au iwapo kielelezo hakihamishiki rahisi. Kumbukumbu za kambi rasmi zinaonyesha kwamba serikali iliwahi kuleta mswada wa kuanzisha mahakama inayotembea. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na nia njema ya kuwasilisha haya yote, ningependa kuhoji mambo yafuatayo. Je,
Hapana, muda umekwisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Salome Makamba.